Vile tumezoea ati ni desturi. Tumeambiwa kuja kanisani it is not desturi. Haleluya. Desturi tukitoka maushuhuda twende kwa neno, lakini pia Roho wa Mungu huwa ana overthrow protocol zote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Whatever makes you a good Christian makes you a good citizen.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kila kinachokufanya kuwa Mkristo mzuri, hicho hicho ndicho kinachokufanya uwe mwenyeji ama mwenye nchi, mwananchi mzuri. Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya maandiko katika Hebrews 6 verse 10 inasema God is not unjust. Kiswahili version ni nzuri. Kiswahili version naipenda kwa sababu inasema Mungu si dhalimu. So kama utavaa barakoa in the name of God. Haleluya. Umevaa barakoa in the name of God kwa sababu umesikia, umeambiwa na mtu na neno linasema ukiambiwa jambo usidharau. So you are doing it in the name of God. Haleluya. Saa ingine hata ni mtoto anakuambia. Lakini kwa sababu it is in the name of God, hautii yule mtoto, unatii neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu kutii ni heri kuliko dhabihu na mafuta ya beberu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unafanya vitu tu hata kanisani hapo umekuja in the name of God. Mungu si dhalimu, akose kukutii. Hebu angalia shati lako, kuna watu wamesweat sweat. Wakati tulikuwa tukiimba hapa, saa ingine wengine wanakata jasho na wanafuta kwa vitambaa, lakini yote hayo uliofanya mpaka ukasweat, ulisweat in the name of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hukufanya in the name of a friend, in the name of your mother, in the name of a child, lakini ulifanya in the name of God. Mungu si dhalimu, akose kukulipa kila chochote ufanyalo kwa jina la Bwana. Ni mtu umemkaribisha tu ukamwambia kunywa kikombe cha chai, lakini hukumkaribisha kwa sababu ni mtu mzuri, lakini ulimkaribisha kwa sababu ni jina, ni neno la Mungu, ulitimiza in the name of God. Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. So mara nyingi narudia kusema time spent in the Lord is time well spent. Asante kwa vile umekuja ukaketi muda wote umeketi kwa ajili ya jina la Mungu, na injili ni hiyo, hakuna injili nyingine. Bwana asifiwe sana. Usitarajie kwamba kuna injili nyingine, hiyo ndio injili tosha. Haleluya.